Wote hawa ni wagonjwa wamelazwa hapa. Wapo hapa watu hata kunyenyuka hawawezi, wanalala hapa, hata kunyenyuka kuingia huko kwenye hilo jengo la kanisa hawawezi. Kuna kanisa la aina hii huko mnakosali wanalaza wagonjwa, watu wanakufa hapa, nyinyi hamna taarifa, hamjui. Yupo mama tunavyoongea hivi amezaa watoto mapacha vizuri pale hospitali, kituo cha afya, ameletwa huku, hali ikabadilika, baadaye arudishwe hospitali, kaletwa kulazwa hapa, akafa mama yule, ameacha vitoto vidogo kabisa. Mjionee, ndio maana nimewatoa wote hapa nje, mje mjionee hawa wanahitaji maombi au wanatakiwa wapelekwe hospitali, na ni maombi gani? Alafu nawaombeni wananchi, mzunguke baada ya hapa, mzunguke nyuma huko muone wodi za wagonjwa zilizopo hapa kanisani. Wazee wangu hawa inawezekana ni waganga, hatukatai, na wanacho cheti cha kutibu kwa uganga wa tiba asili, lakini hawafanyi kazi hiyo, wanafanya maombi, mtu anapona. Hakuna maombi ya namna hiyo. Lakini hawa wote ili atibiwe hapa, akiingia hapa anatoa shilingi 30,000, na wagonjwa wote hapa tutawapeleka kituo cha afya, hata lala mgonjwa hapa leo. Na hawa watu hawa tutawakamata leo, na kanisa hilo lisije likatumika tena, hawana kibali cha kuendesha kanisa. Wote sisi ni wa Mwenyezi Mungu, si kwamba hawa ndio wana Mungu tu. Hakuna ambaye hapendwi na Mwenyezi Mungu, lakini utaratibu ni mtu anaumwa apelekwe hospitali. Ni kweli yapo yanashindikana, anatibiwa kiasili, tunayaona, lakini hapa yanaendeshwa maombi na wodi za wagonjwa zipo nyuma huko zaidi ya 100, na watu wanakufa hapa kila siku. Sasa inawezekana mnaangalia vyombo vya habari huko Kenya, pale kulikuwa na kanisa la namna hii, watu wanaona watu wanaombewa, wanasali, wamefukuliwa maiti zaidi ya 100 pale. Sasa nimeelekeza polisi wafanye utafiti wa kutosha, yapo makaburi hapa au hayapo. Inawezekana kuna ndugu zenu wanazikwa hapa, nyinyi hamna habari. Sasa watu hawa tutaenda kuwahoji kwamba kibali hicho walichokuwa nacho ndicho kinachofanya kazi hapa. Kama watahitaji kufanya shughuli za kiibada au shughuli za kidini, watafuata taratibu na kibali hicho nakitoa mimi mkuu wa wilaya. Sio watu wanalala hapa wanafanyiwa maombi, na watu hapa mnaona kabisa hali ni mbaya. Mungu haponyi kwa utaratibu huo. Na OCD yupo kijana mmoja hivi nasahau, ni either ni daktari au ni nesi kwenye zahanati ipo hapa, nitakupa jina. Anakuja hapa anamchoma mtu sindano hapa kati ya wagonjwa walio hapa, anawaambia hawa wazee either ana malaria au ana typhoid au ana ukimwi. Akishafanya hivyo anampa wodi ya kulala huko, aendelee na maombi. Yupo kwenye zahanati hapa, nitakupa jina. Zingine atatoa akipona. Mnayajua hayo? Mnashangaa hata nyie kama tulivyoshangaa sisi. Mimi nitaombeni mkitoka mzunguke nyuma hapo muone wodi ya wagonjwa iliyopo katika kanisa hili. Tumekuja hapa wakaanza kutuombea kwamba tuna mapepo. Tunakuja kuwasaidia hawa, tunaonekana sisi wehu tuna mapepo. Tumesaliwa sala za kutosha hapa, hatukuja na lengo baya. Nimetaka tu